بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Aqida Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na توحيد الربوبية، tulifikia الفصل الثالث. قال الشيخ الفوزان: الكون وفطرته في الخضوع والطاعة لله. Huu ulimwengu mzima, kupenda au kutopenda, wote waenda kulingana na mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana upende usipende, wewe utakwenda katika yale aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Kwa kila kitu cha mtii Allah subhanahu wa ta'ala, taw'an wa karaha, kwa kupenda au kwa kutokupenda, lazima kitafuata yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala yafanyike katika huu ulimwengu. قال الشيخ حفظه الله: إن جميع الكون بسمائه وأرضه وأفلاكه وكواكبه ودوابه وشجره ومدره وبره وبحره وملائكته وجنه وإنسه كله خاضع لله مطيع لأمره الكوني. Sema hakika viumbe vyote, huu ulimwengu wote huu, mbingu na ardhi na sayari mbalimbali zilizoko katika huu ulimwengu, kadhalika nyota, wanyama, miti, hata udongo, mawe, nchi kavu na bahari, malaika, majini na watu, vyote hivi ni vyenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muti'un li amrihi al-kauni, ay tahta aqdari Allah. Vyote hivi viko katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yastati'u ahadun an yakhruja amma yuriduhu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachoweza kutoka nje ya kile anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata mtu anayemkufuru Allah hatoki nje ya kuwa ni muti'un li amrihi al-kauni. Haimaanishi ukimkufuru Allah ndio ukitaka kuwa tajiri utakuwa tajiri, ukitaka kuwa na afya utakuwa na afya, utalazwa hivyo hivyo hospitali kama wenzako, na utakuwa mgonjwa, utakuwa na afya, utakuwa na umaskini, utakuwa na utajiri. Anayepeleka yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ile bedui alipoulizwa, wewe ulijuaje kama kuna yule anayopeleka huu ulimwengu na wala ukusoma? Akasema, nimeazimia mangapi sikuweza kuyafanya. Nasema kuwa kesho nitaenda mahali fulani, kisha afika kesho siwezi kwenda, yatokea sababu sikwenda. Ikiwa mimi ndio ninaupeleka ulimwengu singefika huko nakotaka, lakini kuna yule anayepeleka subhanahu wa ta'ala. Na hili ni kila mmoja wetu aliona katika maisha yake kuwa kuna jambo wewe walitaka liwe vile unavyotaka wewe, kisha lisiwe hivyo. Maana yake ni kuwa kuna yule anayeupeleka huu ulimwengu, si mimi wala si wewe.
Na yeyote anayekanusha kuwa kuna anayepeleka huu ulimwengu, ikiwa maskini ajifanye tajiri kama ni mkweli, ikiwa ni mgonjwa pale pale aseme nirudishe siha yangu hapa hapa irudi, kama ni mkweli. Huwezi kufanya chochote. Wallahi lau kama utaketi uzingatie kila unachokifanya chaenda kulingana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, kwa vimejisalimisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisema kumtii Allah subhanahu wa ta'ala hapa tuikusudia liamrihi alkauni, kwa qadari yake. Hakuna kinachoweza kutoka nje ya qadari ya Allah. Bimaana Allah akisema hiki kife chafa, kizaliwe chazaliwa, kinyanyuke chanyanyuka, kianguke chaanguka, vilivyomo mbinguni na ardhini vyote vimejisalimisha kwake yeye Allah subhanahu taw'an wa karaha, na kwa kupenda kwake na kujisalimisha kwake ni kwa waumini wako chini ya amri ya Allah na wamejisalimisha kwa amri ya Allah. Na kuna wale ambao hilo hawalitaki, kama wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia wengine kwa kusema kuwa hakuna muumba. Lakini pamoja na hayo lazima wataingia chini ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kutoka hapo. Waqala ta'ala bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun, ni vyake yeye vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote vimenyenyekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, avipeleka anavyotaka yeye. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Na sujud inayotajwa hapa kama atakavyoeleza huko mbele kwa maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, akasema wasujudu kulli shay'in bihasabihi, kusujudu kwa kila kiumbe ni kulingana na kile kiumbe. Sujudun yunasibuhu wa yatadhammanu alkhudu'a lirabbi, sujudu ambayo yanasibiana na kiumbe kile, ambapo ndani yake mna kunyenyekea na kujisalimisha kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila kilichoko mbinguni na ardhini chamsujudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kiko chini ya taa yake katika amri yake ya qadar anayoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika wanyama na malaika. Wahum la yastakbirun, wala hawezi kumfanyia kiburi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika suratul Hajj Allah subhanahu wa ta'ala sema alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi. Mwanzo kaanza umuman, kila kilichoko mbinguni na kila kilichoko ardhini. Wanaoviona sema ay alam ta'lam ayuha ar-rasul, je hujui ewe mtume wangu, anna Allah yasjudu lahu sujuda ta'atin man fi samawati, kuwa humsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sujudu ya taa vile wale walioko mbinguni na walioko mbinguni min almalaika, katika malaika, wa man fil ardi min mu'mini al-ins wal jinn, na vilivyoko katika hii ardhi pia humsujudia Allah subhanahu wa ta'ala katika waumini miongoni mwa majini na watu. Kisha Allah akaanza kutaja na viumbe vyake, washamsu walqamaru wannujumu waljibalu washajaru waddawabu wa kathirun minan nas. Ay wayasjudu lahu au watasjudu lahu ash-shams wayasjudu lahu al-qamar, najua humsujudia Allah kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Abu Dharr, wajua hili jua laenda wapi linapotua? Sema Allah wa rasuluhu a'lam, laenda kusujudu chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalahu as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam. Kisha lapewa amri siku ya pili lichomoze tena.
Na lazima liombe ruhusa ya kuchomoza upande wa mashariki. Na iko siku Mtume sana anasema litakatazwa ruhusa hiyo, liamrishwe lichomoze upande wa magharibi. Na ndio katika alama kubwa kabisa miongoni mwa alama za kusimama kiyama. Haya ameyataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika asharatu saa al-kubra, na hili litakuwa hatuna shaka juu yake. والشجر والدواب في الأرض كذلك، والجبال والشجر والدواب تسجد له النجوم في السماء. Nyota kule mbinguni zamsujudia Allah, kila kiumbe kulingana na vile alivyokiumba Allah, majabali, miti, wanyama. Lakini hii sujudu inakusudiwa sujudun qiyad, sujudu ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vyote viumbe vimejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun minan nas, ay wayasjudu lahu kathirun minan nas sujudu ta'a, na wako wengi katika watu wanaomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sujudi ya kumtii, kama vile waumini wanaposwali wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun haqqa alayhi al'adhab, ay wa kathirun yamtani'u 'an as-sujudi lahu ta'atan, na wako wengi katika wale wanaokataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sujudi ya taa, ambao kusudiwa kufaru, kwa ukastahiki adhabu kwa sababu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, na yule ambaye Allah amepitisha kuwa atakuwa mdhalilifu mtoevu kwa sababu ya ukafiri wake, hakuna yeyote anayeweza kumnyanyua akamkirimu. Inna Allah yaf'alu ma yasha fala mukriha lahu subhanahu wa ta'ala. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Hizi aya zote hizi zazungumzia jambo hilo, kuwa viumbe vyote ni vyenye kujisalimisha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kinachotoka nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shi'ta am abaita, wewe wapenda wakataa. Kwani ukiangalia makini, angalia vizuri, kuna mambo mangapi ambayo yatokea katika maisha yako ambayo hayakuridhishi wewe, yani hutaki yawe hivyo yalivyo, mangapi? Lakini Allah akayafanya yawe hivyo, na mimi na wewe hatuna isipokuwa kujisalimisha chini ya qadar na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mu'min ana utulivu katika moyo wake, ajua anayepeleka huu ulimwengu ni Allah. Kwa qadari yoyote inayomuumiza, amepatwa na maradhi, amepatwa na mtihani, yeye yuko chini ya amri ya Allah. Aqal shay yasbir, kwa uchache, wacha kusema kuwa yuwaridhia ama yuwashukuru ule mtihani umpata, hizi ni daraja za juu zaidi. Aqal shay ana subra, kwa hivi ndio Allah alivyopanga. Falhamdulillah, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema qaddara Allah wa mashaa fa'al, au qadaru Allah wa mashaa fa'al. Hii ni qadari ya Allah, anachokitaka atakifanya, sisi tusubiri. Wajua kufara akifa mmoja wao kwenye hospitali hivi, sijui kama dokta yuko hapa, kama kuna kazi ngumu madaktari wanayo ni kwenda kuwajulisha kuwa jamaa yao ankufa. Asaambia wewe nenda kaambia kila nenda wewe, hebu nenda wewe. Maana yani kule kuwafikishia habari hizi tu kuwa yule mtu wenu ashafariki ni kizaazaa, ndugu yangu. Yani ndio maana utakuta kwa haiwezekani huyo hawezi kufa hivi, kuna kitu. Ndio kaona mambo ya postmortem, sijui fanya nini, haamini wala hataki. Kwani atarudi tena? Ashakwenda huyo. Sikwambii zile habari zitakavyopokelewa, lakini angalia mu'min wa kikweli kweli anavyofikishiwa habari kama hizi, kitu cha kwanza sema nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah ala kulli hal.
Ishaandikwa hivyo, kwa sababu yajua anayeupeleka huu ulimwengu ni Allah, na yeye yuko tayari, ni mtiifu kwa Mola wake. Na ndiyo maana ukampata mu'min hali zake zote yuko kwenye kheri, katika hali zote pata kheri tu. Akipatwa na madhara sabara fakana khairan lah, akipatwa na neema shakara fakana khairan lah. Na hili halipati isipokuwa mu'min peke yake. Lakini kuna watu bwana, akapatwa na mtihani katika ulimwengu, mtu aweza kujichukua maisha yake bwana, akajiua haswa, akachukua bunduki kajipiga kichwa, kaflia mbali, bongo amelitawanya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ampata mtihani fulani. Na kuna mwingine ukamwona mu'min ana mitihani huyo, akianza kueleza mitihani yake na yuwacheka habari ana aja msikitini aswali mwenyewe na jamaa, roho yake baridi, afurahi na ndugu zake, acheka kawaida. Ikija katika hali ya kuzungumzia ule mtihani, asema alhamdulillah ya akhi, ni Allah amekadiria hivyo. Bali mwingine akasema hii ni kuonyesha Allah yuanipenda bwana, alhamdulillah. Wa inna Allah idha habba qauman ibtalahum, Allah akiwapenda watu awaonja. Kwa tizama mu'min anavyoishi na kukabili na kukabiliana na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha upande wa pili umwangalie kafir aliyekufuru, kumkufuru Mola wake, namna anavyoishi katika ulimwengu na dhiki. Qala Sheikh Al-Fawzan, fakullu hadhihi al-kainat wal-awalim munqadatun lillah khadi'atun li sultanihi tajri wafqa iradatihi wa taw'a amrihi la yasta'si alayhi minha shay'un. Vyote hivi vilivyoko katika ulimwengu, walimwengu wote hao ni vyenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kutoka hapo. Vyanyenyekea chini ya ufalme wake, kila jambo laenda kulingana na anavyotaka yeye, taw'a amrihi. Hakuna kinachofanya uasi kikasema kuwa mimi hii qadar hii sikubali, hili silikubali, nitapigana nalo mpaka nishinde qadar. Haiwezekani. Allah alivyokadiria itakuwa tu. Sisi tuambiwa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ni kweli mwanadamu hupupia kilichokuwa na manufaa na yeye na kutaka msaada kwa Allah. Baada ya kufanya kisha likatokea kinyume na ulivyotarajia, sasa hapo usema nini? Qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Huwezi kubadilisha qadar. Kwa wewe fanya kwa kadri ya vile wewe waweza, lakini anayepeleka juu ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usije ukamlaumu mtu kuwa fulana ni kati ya riziki, ni Allah ndiye alijalia awe sababu ya kufanya hivyo, lakini hawezi kukatia riziki, hawezi kukupokonya chochote ambacho Allah amekuandikia, ni chako ni chako tu. Na wakati mwingine ushahidi wao ni kuwa wamuona mtu aswa akimbilia usipate, na hivyo ukapata. Na ndio Waswahili wa kwetu, akishapata mwangalie nyoo napata basi, ukamwambia hivyo, ni Allah ndiye anayepeleka. Hata akafanya nini mwanadamu hawezi isipokuwa. Ndio maana usema kuwa angalia Mtume swalla sallam alivyomfundisha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma itikadi hii akiwa kijana mdogo, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wallahi lau kama umma wote utakusanyika ili wakunufaishe wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari subhanahu wa ta'ala amekuandikia kitakupata katika manufaa, kitakupata. Hamjaona nyinyi mgonjwa wakakusanyika madaktari 10 specialist, wamzungumza yule mgonjwa namna gani watamtibu na haamki kitandani. Na huu ni mfano ambao sisi tuuona kwa macho yetu. Tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya, yuko pale pale, maradhi ni yale yale yamebakia, hayaondoki, yuko vile vile. Na kuna mwingine hao hao madaktari walikaa wakashauriana na wakamtibu, Allah akajalia akasimama, na pengine maradhi ni yale yale, si mengine, na akasimama akawa mzima, sababu Allah ashaandika hivyo.
Mbona hapa wamekusanyika kwa ajili ya kumnufaisha. Allah akitaka yale manufaa yampate, yatampata, ataamka, atakuwa mzima. Na wakakusanyika kwa ajili ya kumfikisha manufaa, lakini Allah kaandika kwa huyu haamki, haamki, hata ukafanya nini. Na upande wa pili, walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Na lau kama watakusanyika watu wote ulimwenguni ili kukudhuru wewe na chochote kile, hawawezi kukudhuru, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah jalla fi'ala ameandika kwa hiki kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Wallahi ukiwa na itikadi utaishi na ushujaa bwana, moyo wako baridi kabisa, hujali mtu yoyote anayetaka kukudhuru kuweza kupata na madhara. Ndiyo utachukua tahadhari yako, lakini chochote kitakachokupata katika madhara kupitia mtu huyo, si yeye, ni Allah alikuwa shaipitisha hiyo qadar iwe itakuwa. Kwa yeye ni sababu tu, lakini hawezi kukufanya chochote. Kwani wangapi ambao wamenuia kuwapata madhara wengine na Allah subhanahu wa ta'ala sijalie hilo? Wangapi? Akaleta sababu akaondoa madhara subhanahu wa ta'ala. Asema la yasta'si alayhi minha shay'un taqumu biwadha'ifiha wa tuaddi nataijaha binidhamin daqiq. Kila kimoja kichasimamia wadhifa wake na kutekeleza zile natija zikapatikana kwa nidhamu ambayo haikosei kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Watunazzihu khaliqaha 'anil naqsi wal 'ajzi wal 'aib, na viumbe hivi vyamtakasa yule aliyeviumba subhanahu wa ta'ala kutokamana na ajizi na upungufu na aibu ya aina yote. Qala Allah ta'ala tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin, ni vyenye kumsabih na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala mbingu saba na ardhi na vilivyomo ndani yake. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, na hakuna chochote isipokuwa chamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kinyi hamjui wala hamfahamu kule kutakasa kwake vitu hivyo. Qala Sheikh Al-Fawzan fahadhihi al-makhluqatu samituha wa natiquha, hivi viumbe vile vilivyo kimya visivyozungumza kama mawe, majabali, miti, wanatiquha, na vinavyotamka kama binadamu na majini, wahayuha wa mayituha, vilivyokuwa hai na vilivyokufa, kulluha muti'atun lillah, vyote ni vyenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, munqadatun li amrihi alkauni, vyote ni vyenye kunyenyekea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya qadar aliyoipitisha katika huu ulimwengu. Wa kulluha tunazzihu Allah 'anil naqa'is wal 'uyubi bilisani alhal wa lisani almaqal, na vyote hivi ni vyenye kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mapungufu na aibu ya aina yote, imma kwa ile hali yake vilivyo vile vitu, na kadhalika kwa kutamka tasbihun haqiqiyun, tasbih ya kikweli, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa katika mambo ya ajabu, alikuwa akishika vijiwe vikisabih mpaka masahaba wakisikia, katika miujiza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la a'lamu hajara kana yusallimu alayya qabla an-nubuwa alayhi salatu wassalam. Hadith kuwa najua jiwe fulani Makka alikuwa likinisalimia kwa sauti nasikia kabla hata ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya mambo iwe twajua sisi iwe hatujui, vyamsabih Allah subhanahu, viumbe vyote vile vyenye uhai visivyokuwa na uhai. Fakullama tadabbara al-aqilu hadhihi al-makhluqat, kila mja akizingatia viumbe hivi, alima annaha khuliqat bilhaqqi walilhaqqi, atafahamu kuwa viumbe hivi vimeumbwa kwa haki na kwa ajili ya haki. Wa annaha musakharatun, na kuwa viumbe vyote hivi Allah amevisakhirisha na kuvidhalilisha, vyaenda anavyotaka yeye. Laysa laha tadbirun wala isti'sa'un an amri mudabbiriha, viumbe vyote hivi havina kujipangia chochote katika ulimwengu, kuwa hili liwe hili lisiwe, hakuna kitu kama, wala haviwezi kuasi Amri ya Allah alkauni, yani qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faljami'u muqirruna bil khaliqi bifitratihim, viumbe vyote vyakiri muumba kwa fitra yake, yale maumbile Allah aliyoviumba navyo, vyote vyakiri hivyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa hum khadi'una mustaslimun qanituna muttarun, viumbe vyote hivi ni vyenye kujisalimisha na kunyenyekea kwa Allah, tena havina budi isipokuwa vinyenyekee kwa Mola wake. Min wujuh, kwa wajhi mbalimbali. Minha ilmuhum bihajatihim wa daruratihim ilayhi, kujua viumbe hivi kuwa vyamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, haviwezi kuishi isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha khudu'uhum wastislamuhum lima yajri alayhim min aqdarihi wa mashi'atihi. Kadhalika katika kujisalimisha ni kunyenyekea na kujisalimisha kwa yale yanayopita katika qadar za Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachotoka nje ya qadari ya Allah. Wa minha du'auhum iyyahu 'inda al-ittirar, viumbe kumuomba Allah wakati vyahitajia. Na hili la tatu niliona hili, kila kiumbe, hata wale unaoona wanaosema kuwa ati mimi ni atheist, siamini kuna muumba, siku akipatwa na baa na janga pale pale wageuka, Allah ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala, asahau kila kitu. Na hii ni katika fitra Allah amewaumba wanadamu wako hivyo. Huwezi kuikimbia fitra yako Allah alikuumba nayo, ndio kesho huna sababu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal mu'minu yakhda'u li amri rabbih taw'an. Hii ndio raha. Mu'min yeye wanyenyekea kwa amri ya Allah kwa kutii na kupenda mwenyewe. Wakadhalika lima yuqaddiruhu alayhi min almasaib, kadhalika yale ambao Allah humkadiria katika masaibu na mitihani, munyenyekea kwa Allah na kukubali matokeo kwa maadamu Allah ameandika iwe hivyo, alhamdulillah. Fa innahu yaf'alu 'indaha ma umira bihi min as-sabr wa ghayrihi taw'an, kwa sababu mu'min hufanya nini anapopatwa na yale masaibu na mtihani? Yeye afanya kile alichoamrishwa na Mola wake katika kusubiri na mengineo kama kuridhia na kushukuru. Fahuwa musallimun lillahi taw'an, kwa mu'min amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwake, alhamdulillah. Na ndio maana kila kinachompata alhamdulillah, Mola wangu mlezi, yeye ndiye ananipangia, na mimi naamini kuwa kila anachonipangia kina kheri, wallahi kina kheri kubwa sana ndani yake, kheri na shari inayokupata wewe, kuna kheri Allah amekupangia. Khadi'un lahu taw'an, kwa hivyo mu'min anyenyekea kwa Mola wake kwa kupenda kwake. Qala Sheikh Al-Fawzan, wal kafiru yakhda'u li amri rabbih al-kauni, ama huyu kafiri yeye anyenyekea kwa amri ya Allah ya qadar, ya huu ulimwengu anavyopanga, hata kama hati upande wa ibada. Lakini je, yuwatoka nje ya qadari ya Allah? La, yuko chini ya qadari ya Allah. Qala wasujudu alkainati almaqsud bihi, na kusujudu hivi viumbe hivi mbalimbali, malengo ya makusudi yake nini? Alkhudu'u, ni kule kunyenyekea kwake. Wasujudu kulli shay'in bihasabihi, kama tulivyotaja, kila kimoja cha sujudu kulingana na vile kilivyo hali yake. Sujudun yunasibuhu wa yatadammanu alkhudu'a lirabbi wa tasbihu kulli shay'in bihasabi haqiqatan la majazan, kama vile kunyenyekea kila kiumbe chenyenyekea kwa Mola wake, kipende kisipende. Kadhalika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kila kiumbe kulingana na vile kilivyo. Tena ni tasbihi ya hakika, sio majazi kama wanavyosema, yani haina uhakika wake. Majazi mfano wake ni kama kusema nimemuona simba ahutubu juu ya mimbar. Katika akili yako wewe Mtu akwambia mmemuona simba hutubu juu ya mimbar, maana yake nini? Yule wa mwituni. Maana yake ni binadamu shujaa, sio ya hutubu pale. Umefahamu vipi wewe kuwa ni binadamu anayekusudiwa pale? Kwa sababu kumetajwa mimbar, kumetajwa khutba, simba hazungumzi wala hapandi mimbar. Akipanda juu ya mimbar hapa simba kubakia mtu hapa, kwani atafika hapa? Haja kufanya chochote, angalia tu hivi, aje tu atungulia zako na za jirani. Wewe mtashangaa ili dirisha limvunjwa vipi? Yatokea. Allahu musta'an. Lakini akisema mmekwenda mwituni nikamuona simba kwenye kichaka, wewe iliwa nani? Kuna mtu ankaa pale apiga mongokaa, maana watu wa mongokaa waweza kufanya hivi. Kenda mwituni kakaa kwenye kichaka yuwala marungi, waweza akili zao mbovu. Lakini akili yako itakwenda kuwa kule amemuona mnyama mwenyewe, sio? Sasa wao wasema ile ya mimbar ile waita ni majazi, unaelewa? Lakini kiukweli ni hakika ni binadamu ile, kwa sababu zile qarain pale zaonyesha kuwa si simba yule, ingawa wao waita majazi, yani kuwa imetumiwa jina la simba kukusudia mtu shujaa. Sasa kuna wengine wanasema hii tasbih haimaanishi ile tasbih yenyewe, yani maana yake, umefahamu? Lakini Sheikh asema tasbihun haqiqiyun, tasbih si majazi. Hivi viumbe vyaleta tasbih, mimi na wewe hatusikii, kama alivyosema Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini vyamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في قوله تعالى أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Katika kuifasiri hii aya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema فذكر سبحانه إسلام الكائنات طوعا وكرها. Allah hapa kataja kujisalimisha kwa viumbe hivi kwa kutii, kwa kupenda kwake, wa karhan, hata vikichukia pia, vyote lazima vitajisalimisha kwa amri ya Allah. Lianna almakhluqati jami'aha muta'abbidatun lahu ta'abbud at-tam sawa'un aqarra al-muqirru bidhalika au ankarahu. Kwa sababu wasema viumbe vyote hivi ni vitumwa vinavyomwabudu Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vyote hivi vyaenda chini anavyotaka, chini ya vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Iwe yule mwenye kukiri akakiri na kukubali, au akakanusha na kukataa, yani hata kafiri pia. Na ibada inayokusudiwa hapa si ibada ile ya kuwa yuwaswali, ni kuwa ni vitumwa Allah avipeleka anavyotaka yeye. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Vyote hivi vilivyoko mbinguni na ardhini, upende ukatae, wewe ni mtumwa wa yule aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, akupeleka anavyotaka yeye. Yani ubudiyya amma, waingia ndani yake waumini na wasiokuwa waumini, hakuna anayetoka. Na ndio pale hata wale watakaokuwa watu wa motoni tauliza, a antum adlaltum ibadi haulai, sababu ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoki nje ya kuwa ni waja wa Allah. Qala wahum madinuna lahu mudabbarun fahum muslimuna lahu taw'an wa karha. Kwa wao wapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayewapeleka. Kwa hivyo wamejisalimisha kwa Mola wao kwa kutii kama vile waumini wanavyofanya, hata wakichukia pia, hata ukichukia pia bado hutoki nje ya kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa li ahadin min al-makhluqati khurujun amma sha'ahu wa qaddarahu wa qadahu. Hakuna kiumbe chochote bana kinachoweza kutoka nje ya vile alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wakati mwingine upata utulivu katika moyo ukiangalia ulimwengu leo unavyokwenda, ukoona makafiri na zile dhulma wanazozifanya, Na mambo ya kipuzi wanayoyafanya katika ulimwengu ikawa ni sababu ya watu kupata tabu. Mara sikia bei ya hii imepanda, mara sikia hivi. Lakini ukiangalia kwa jicho la makini sana, ni Allah ndiye alikadiria vile, kuna khairi ndani yake. Allahu a'lam ile khairi iliyoko ndani yake, yeye peke yake ndiye anajua. Haya yote yanayotokea, kinachokutuliza mu'min roho yako ni kuwa kwani si ni Allah ndiye anayepeleka ulimwengu. Kwa Allah ana hikma kubwa sana katika haya mambo yanayotokea katika huu ulimwengu. Mtu anaweza kusema kuwa kwisha sasa, nini bwana, Dajjal kesho kutwa tuweza toka. Watu wakaanza kuzungumza mambo ya kiyama hicho. Wewe hukuwekwa huko, wewe jishughulishe na ibada. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika fitna zinazotokea za umwagaji wa damu kuwa fadhila yake ni kubwa mno, al-ibadatu fil harj ka hijratin ilayya. Akatuelekeza katika kufanya ibada zaidi na kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kila kunapotokea fitna, akatuelekeza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba, mal harju ya Rasulullah? Qala al-qatl al-qatl. Itafikia wakati watu watakuwa wauana tu, wauana tu. Wewe kimbilia katika ibada, jiweke mbali na hizi fitna. Kwa sasa wewe usiwe na hofu kwa kwisha, na utaona wewe ukawa wajifanya kuhani, kutatokea hivi, kutatokea vile. Kuna watu wajua sasa hivi washa planning, utafikiri ni wao ndio wanaopanga. Wewe ngoja tu utaona itatokea hivi, itatokea vile. Allah ana hikma yake katika kila anachokifanya subhanahu wa ta'ala. Na wewe omba khairi. Ni kweli waweza kuona dhahiri yake ili jambo ni shari, lakini kumbe Allah amepanga khairi kubwa sana ndani yake, kwa sababu anayeupeleka ulimwengu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna kiumbe chochote kinachoweza kutoka nje ya kile anachokitaka na kukadiria Allah. Wala haula wala quwata illa bihi. Hakuna chenye nguvu ya kubadilisha hali kwenda kwenye hali nyingine, hakuna kilicho na nguvu isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia yeye ndio waweza kupatikana mabadiliko. Wa huwa rabbul alamin wa malikuhum, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote na ndiye anayewamiliki. Yusarrifuhum kaifa yasha. Allahu akbar, awapeleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Yani kama utazingatia hii, wale wanaowadhulumu wenzao kwa kuwa Allah amewapa nguvu, kisha namna gani mambo ugeuka yakawageukia, mara ukaona madhalim kwa madhalim waanza kupondana. Wewe mtu dhaifu, hujafanya chochote, huna silaha, huna chochote, ukakaa waangalia tu, angalia wanavyopondana, ukafurahi kabisa. Yule fulani yule aliwadhulumu Waislamu, aliwafanyia hivi na hivi, angalia Allah amemfanya nini. Alhamdulillah. Sababu anayepeleka ulimwengu ni Allah jalla fi'ala, na haridhii jambo la dhulma. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman. Na hujui wale waliodhulumu walikuwa wakiomba nini bana. Wallahi kuna wakati huko nyuma hizi nchi zilipokuwa zaanguka za Kiislamu, ile dhulma ilikuwa fanyika, mimi wana clip siwezi kusahau, ni Iraq ama ni Suria. Hawa makundi ya milishiata, hii makundi ya haramu ya kijeshi na utumwa kule na Iran na nani, wakienda kuwakamata watu, kuwadhulumu. Wallahi mmoja ameshikwa tu, aulizwa maswali hajajibu vizuri, ameshikwa sikio akakatwa. Mimi nimeona hiyo clip, akatwa kap sikio chini. Ah, sijafanya chochote, sikio bwana mkato. Basi tu mdhulumu, basi tu mdhulumu. Watu wamedhulumiwa. Sasa wewe fikiria mtu kama huyu akunyanyulie mikono hivi akuwapize wewe kwa ile dhulma uliyomfanyia, wewe wafikiria una salama? Kuna watu bwana waapiza kwa mambo madogo tu. Nakwambia kuna ile makta ya Sheikh Abdurrazzaq auliza swali, jamaa asema nimekwenda kwenye ofisi ya hukuma na karatasi yangu na muamala wangu, yule bwana aliyoko pale badala ya kunisaidia na ule muamala akaichana chana Karatasi yangu kaka papa kaitupa, nenda utakao kwenda, utanifanya nini? Wallahi yule bwana aandika katika swala mbele Sheikh Abdul Razak, nilisikia dhiki na huzni katika moyo wangu kwa ile dhulma alionifanyia yule bwana, nikamwapiza Allah akukate kate kama ulivyoikata hii karatasi. Asema mpita miezi miwili tu yule bwana alipata ajali mpaka walimtia kwenye mfuko wakambeba kwenda kumzika, hakuna sanda inaweza kumbeba kati ya kwenye mfuko kwenda kuzikwa. Pale shekhe akamlaumu akamwambia, kwa ajili ya karatasi bwana, kwa ajili ya karatasi wamwapiza ndugu yako namna hiyo bwana. Kuna watu bwana waapiza mpaka utiwe motoni bwana. Asa kefu yule aliyedhulumiwa kikweli ambaye ana haki ya kukuapiza. Wewe uona Allah subhanahu wa ta'ala wale wote waliodhulumiwa yani watakuwa itakwenda bure tu hivi hivi. Ushawahi kwetu kufikiria wale watu Suria waliouawa na wanajeshi wale watoto wa Mut'a wale wa Iran waliopelekwa kule wakawaua? Kuna mmoja jiita Abu Israel, sijui nafikiri mkumbuka jamaa, sijui alijificha, alikimbia. Naona clip moja alikimbia mvaa buibui vilivyotokea vita hivi. Yule yule alikuwa akijifanya shujaa. Wapi sasa? Mko wapi sasa? Katoka kakimbia na amvaa buibui. Kikweli hao watu walikuwa wakiwadhulumu watu, wakiwaua. Wewe wafikiria yule mtu alimuona mamake mzazi na macho yake wamuua, babake wamuua, yule mtu ataishi vipi katika maisha yake? Na ankuona ukifanya jarima, sikwambii mengi wanaoyafanya ya dhulma. Yani wewe watarajia yule mtu alikaa usiku wa manane halali akuwapiza wewe, wewe utabaki salama? Wallahi atakusalitishia Allah dhalim kuliko wewe, na Allah atamlipia hata kama dhaifu, na bali kila akiwa dhaifu ndio hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yako kupata wewe zaidi. Sababu dhaifu vipi umdhulumu Sheikh? Mtu dhaifu ya akhi umdhulumu bwana, hana uwezo wote, hawezi kukurudishia chochote. Ama hamsomi katika tarehe ya au katika Quran Allah anavyoizungumza dhulma, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Usifikirie Allah ameghafilika, haoni yale wanaoyafanya madhalim, lakini Allah kila jambo lake ulifanya kwa wakati wake, kwa wakati wake. Kwa hiyo huu ulimwengu wote huu anaumiliki ni Allah, yusarrifuhum kaifa yasha. Allah ndiye anayepeleka waja wake anavyotaka yeye. Kuna watu wasema, sasa semeni, mlisema kuwa mashia wanahusiano, lakini tuwaambieni saa nyingine waizi waweza kuiba kisha wakaminyana wao kwa wao. Kwani tujawaona sisi kwa macho? Tushaona kitambo sisi wadogo kulikuwa na waizi wale wengi wengi, kumbuka alfajiri wapita kwa wingi hivi, tutoka kuswali alfajiri sasa Masjid Quba sijui wapi, msikiti mdogo pale, wakapita. Wajua wale wakipita wale ni wengi, yule wanayemuona mbele yao wamuibia, yani mpaka kama Yajuju Majuju, yule aliyoko nyuma akifika ashamalizwa yule mtu, yeye wao enda tu. Ni wengi, grupu kubwa la vijana waizi kulikuwa wamebeba mapanga, mabisu, alafu watembea kwa wingi grupu, mpaka kuna time walikuwa wakijiita sijui the 40 thieves, majina ajabu ajabu, wakijiita wengine Kuzacha, wengine kujiita, kuna grupu ilikuwa inaitwa Kuzacha, kuna grupu sijui jiita, wajiita majina. Mimi nimeona siku moja nikiwa mdogo na macho yangu, sijui wamemuibia mtu kitu gani, wakaanza kuminyana, wadungana visu kwa sababu ya kugawanya kile walichokiiba kile, na wako pamoja. Sasa ile ni sura ndogo tu waione. Hasa kuna baadhi ya nchi ni madhalimu, kisha waje wakosane pale katikati, wacha watu wapigane mabomu, hawa wadungana visu na wale pigana mabomu. Sasa wewe ukishaona kitu kama hicho, si ukae nyumbani basi ufurahi, alhamdulillah bana, la wale madhalimu wanaanza kuminyana wao kwa wao. Wewe ndio uketi pale, wewe mpige hivi, mpige hivi, wewe mpige hivi, ukishinda utakuja kunibia mimi. Alafu ati Irani ishinde Mshinde hii shinde shinde wote, ahlika dhalimina bidhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Watu hawataki kusoma, hawataki kufuatiliza. Wallahi kama kuna kitu mimi nimekisoma, sijui na nyinyi ndugu zangu, katika haya matukio yaliyotokea nimesoma kuwa samani, lakini najua mtakasirika wengine, si nyinyi, wale wanaosikia. Kuna Waislamu wengi hawataki kuisoma dini yao, na haswa makhurafi. Makhurafi bwana maskini wengi katika awamu wao hawamo. Mimi sikwambia awamu, hata walimu wao. Sababu waweza kumuona mtu yazungumza kwenye clip moja, mmeona, wajua Marekani yajua ngome ya mwisho wa Muislamu iliyobakia ni Iran tu, hakuna tena. Ah, ndo ngome ya mwisho. Basi tushakwenda sisi, kama hii ndio ngome. Khurafi wewe, msamakh. Keti chini, some dini yako uelewe hawa watu ni watu wa aina gani kabla ya kusema kuwa uko na wao. Kumbuka utakuwa na wao na kuchelea kuwa kesho siku ya kiyama ukawa na madhalim kama hawa, sababu ya kuwa pamoja na wao hapa duniani. Siku zote mtu atafufuliwa, almar'u ma'a man ahabba. Vipi utawapenda watu wewe wanaowatusi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utasimama na wao vipi? Hawajua hii ni siasa. Ah, sasa siasa hakuna dini. Kuna watu wajua dini yao hiyo kando kifika upande wa siasa. Yani yuko tayari aseme maneno ya kufru kwa ajili ya siasa, kisha baadaye atakwenda kuswali. Akili yako nzima ni kama wale kwambia yumpenda mchezaji kafiri, kumpenda huwe haifai kumpenda, hii ni mpira tu. Ah, mpira na dini yako, dini yako iko na wewe kila mahali bwana, katika kila kitu. Alwala walbara ni itikadi watembea nao kila mahali na katika kila kitu. Upende kwa ajili ya Allah na uchukie kwa ajili ya Allah. Wewe wasema hii katika siasa tu, hakuna cha siasa wala nini. Mtu amtusi mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashangaa wallahi, juzi nimezungumza, sijui kama washaituma ile, niwahi kuzungumza huko nyuma, nikasema yule Khomeini yule ni punda yule, tena yule punda wa Lamu, hata sura zake zimfanana na punda. Watu wakapiga kelele, oh, waita watu punda sijui nini. Nyinyi mwamjua ama shekhe hajui kitu? Nakuuliza, wamjua wewe? Kabla sijakwambia kitu, wewe wamjua? Wewe wamjua kama nani? Nas moja tu ukisoma, amtaja Zubair na Talha na Aisha, asema akhbathu min alkilabi wal khanazir. Katika kitabu ankiandika mwenyewe asema Talha na Zubair na Aisha akhbathu min alkilabi wal khanazir, ni wachafu na waovu zaidi kuliko mbwa na nguruwe. Sasa mimi nikimtetea mamangu nikamuita punda yule, nyinyi mkasirika? Ah, pasuka baba, pasuka. Yeye amtukana mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha kuwa ni mchafu zaidi kuliko nguruwe, kuliko mbwa. Sisi tumesema punda, mmeona, mmeiona yake yule. Malakum kaifa tahkumun, yani mwapima pima vipi mambo nyinyi? Yani mmefikia kama ambaye mwaifanya hii dini ni timu za mpira. Hamfikirii tena kuwa kuna kesho kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umemtetea vipi Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha ameambiwa maneno machafu kama na mtu kama huyu? Wewe umemtetea vipi? Ama wewe ndio wale the youth aweza kutukana mkewe mbele yako kaka, mke wangu twende. Nini? Ah, mume wangu mimi natukana hapa. Haina neno, twende. Ndio hii miji khurafi atakuwafundisha nini kwa mada youth? Muona ummahatul mu'minina watukanwa, nyi mkae kimya, wacheni bwana, kwa sababu watu watasema, semeni mpaka mchoke. Basi hao wanaozungumzwa wajali. Yani mimi nawaambia makhurafi nyinyi mjisumbua. Kuna wengine hutengeneza maklipu watukana matusi, wengine waandika matusi. Hebu sikilizeni, wale mnaowatukana hata habari hawana. Nyinyi mjisumbua, nyinyi mwapata dhiki nyinyi mkifanywa raddi, Sababu sisi hatufanyi kwa ajili ya nafsi zetu, hatujamuita mtu atufuate sisi, wala sisi tunasema tuelekeeni sote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe usituangalie kwa yule fulani ndio mimi mfuasi wake. Tuna wafuasi sisi. Sisi sote wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ndio mashehe wenu wana wafuasi. Maana yake usema hata mimi pia nina wafuasi wangu na yule ana wafuasi wake. Sisi hatusemi tuna wafuasi wetu. Sisi sote ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote. Zaimu wetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha zaimuna alayhi salatu wasallam. Yawma ya'ti kullu unasin biimamihim. Ibn Kathir sema hadha sharafun li ahli alhadith. Siku hiyo kila mmoja atakuja na kiongozi wake, sisi tutakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hapa bwana, sisi si kiongozi wetu Sheikh Ibn Baz wala Sheikh Ibn Uthaymeen wala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim jami'an. Hao ni wanawavyuoni wetu waliotuelekeza katika haki kwa qala Allahu qala Rasul, wala hawajasema kwa nyinyi wafuasi wangu nifuateni mimi. Hawajasema hivyo. Kwa usije hapa wafuasi wa fulani, ni nyinyi. Hayo mambo ya wafuasi mnao nyinyi. Sisi sote hapa ni wanafunzi, tuwafundishana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuielewe, tumwabudu sote Allah vile atakavyoridhia Mola wetu. Basi siku Allah tuondoe, atupe thabati, tuondoe katika Uislamu, alhamdulillah, na tauhid. Hii neema. Neema. Kwa uwezi kusema eti watukana ndio eti Khomeini anyamaziwe. Si hapa babangu, tafute kwingine. Hatuangalii sisi matukio. Ati sahihi ukisema watu watakasirika, tutakwambia ukweli. Sasa wewe wapenda haya, upendi shauri yako bwana. Huzidishi riziki, hupunguzi riziki, hutupi maradhi wala afya. Alhamdulillah. Na wala kesho hutotusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukinyamaza. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Eleweni hili. Eleweni hilo. Tafuteni wengine bwana. Ndio wale ukisema jamaa wanasema sema basi nyamaza. Wana wazimwe. Yaani wewe nyamazishwa na mtu kakaa mahali na simu yake alamongokaa kisha jirekodi hivi. Unajua kama yule mmoja, acha mmalizie hapa. Siku zile watu kadhi asikiliza mwezi unaonekana wapi, mmoja apiga simu. Halo, mimi niko Majengo, watu waibisha kweli watu wa Majengo. Na uona mwezi saa ngapi? Saa 1:30. Kumbe nafikiri wala gati. Nyinyi magati atawaua nyinyi watu nyinyi. Wallahi yokul gat apiga sisikia watu wapiga ama mkusikia nyinyi apiga simu. Kadhi auliza mara pili, unaona wafanya mzaa. Saa ngapi unaona? 1:30. Wapi? Sehemu za kuba kuba. Unajua alikuwa anapita pita. Wewe vipi bwana wewe? Vipi bwana? Mwezi unaonekana saa 1:30. Yule jamaa bwana amenichosha kweli kweli. Alafu sema natoka Majengo, tuonekana watu wa Majengo, watu wa stimu kweli kweli. Maana ndio ilivyo. Wewe utasemaje unaona mwezi? Uulizwe saa ngapi unaona? Aregelea mara mbili tatu kadhi. Saa ngapi unaona mwezi? Saa 1:30. Akaanza kucheka pale watu. 1:30 unaona mwezi. Na kuna salama hapo. Sasa mtu kama huyo akizungumza wewe pia umsikiliza. Ara bwana fulani bwana nkasirika. Mwanzo awache ile madude yake, akili yake irudi sawa sawa. Qala hafidhahu Allah ta'ala wa huwa rabbul alamin wa malikuhum yusarrifuhum kayfa yasha wa huwa khaliquhum kullihim. Allah ndiye muumba wao wote. Wa bari'uhum wa musawwiruhum, muumba wao ni Allah, na yeye ndiye aliyewapa zile sura zao na namna alivyowaleta katika ulimwengu. Wa kullu ma siwahu fahuwa marbubun masnu'un mafturun faqirun muhtajun mu'abbadun maqhurun wa huwa subhanahu alwahid alqahhar alkhaliq albari'u almusawwir subhanahu wa ta'ala. Vyote vilivyo katika ulimwengu ni viumbe vyake. Wewe wapenda wakataa, wamuhitaji Mola wako. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wallahi alazim, hata yule anayeketi pale akipiga kelele akanusha uwepo wa Mola wake, yeye ni muhitaji tu. Zile pumzi anazovuta anayempa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aghurika kwa ile afya Allah aliyompa, aghurika kwa ile dunia Allah aliyompa. Lakini ikifika wakati wake atajua kuwa mwenye kumiliki ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo hali.
Kuwa ulimwengu wote upende ukatae uko chini ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuko radhi, na ndio maana tusema kila asubuhi na jioni raditu billahi rabban. Katika kuridhia kuwa Allah ndiye Mola wako mlezi ni kukubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeridhia wala hatuna dhiki na hilo. Alhamdulillah, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan. Tukubali bwana. Na katika kuridhia kuwa Muhammad sallam ni mtume wetu, hatutaki bid'a. Tusharidhia bwana, tuntosheka bwana. Vipi utasema wewe unaridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako kisha utaka uzushi? Ah, mimi nisharidhia bwana vile alivyo mtume wangu sallallahu alaihi wasallam, naridhia hivyo hivyo, sitaki zaidi hapo. Wewe mpotea wewe, niache mpotee, namfuata mtume sana mpotee. Salala wewe akili yako nzima. Mtapotea kwa kumpenda Mtume Muhammad sallam na kumfuata vile alivyofanya na vile alivyoniamrisha. Alafu uongoke wewe ambaye watunga dini ambayo si dini aliyokuja na Mtume Muhammad sallam. Kwa sisi tumeridhia Allah ni Mola wetu mlezi, kile atakachotupangia Allah subhanahu wa ta'ala tumeridhia. Walhamdulillah. موضوع inayofuata katika الفصل الرابع في بيان منهج القرآن في إثبات وجود الخالق ووحدانيته. Mfumo wa Quran katika kuthibitisha uwepo wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mmoja yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Utakuja kueleza biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Hiki kitabu Aqidatu Tauhid, wallahu a'lam, kimefanana fanana kuwa ni kama mukhtasar wal irshad ila sahih al-i'tiqad ila Sheikh Al-Fawzan, sababu nasomesha kile kule markaz na hiki hapa naona kama zile maudhu zafuatana kama mfano huo. Akisema kule tu kwenye maudhu kama hii ni kama Sheikh hapa alifanya ikhtisar, ma kile ni kikubwa kile hapa mfanya ikhtisar. Imekaa hiyo maudhu nyingi ambazo ziko humu ziko kule nyingi sana, na hii ni fikra nzuri sana. So maudhui nyingi hapa amezitaja kwa kifupi, kwa yule ambaye kwa haraka aweza kupitia kitabu hiki biidhnillah taala akajielewa. Walillahi alhamdu wal minna, jazakallahu anna khairal jazaa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.